Wenzetu wa ORYX pamoja na Clean Cooking Association wameona ni jambo jema kuiangalia Tabora yetu na Tabora Manispaa kwa namna ya kuwawezesha na kuunga juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kampeni ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Mama Samia oye! Nipende sana kupongeza kampuni ya ORYX, lakini pia nipende sana kuwapongeza wadau wa Clean Cooking Association kwa kutambua thamani ya wanatabora na tunawakaribisheni sana. Jamani, mama zangu na baba zangu mlioko maeneo hapa na vijana wenzangu, tunaomba tutambue thamani kubwa ambayo wenzetu wametupa, hasa wadau wote hawa wawili pamoja na ORYX pamoja na Clean Cooking Association kwa kutupatia hii mitungi. Ukishaanza kutumia mitungi ya gesi hii, wewe mwenyewe utaanza kuona mkaa unakuchelewesha na kuni inakuchafulia mazingira. Kwa hiyo tutaanza kuondoka kule taratibu taratibu. Kwa hiyo niwaombe mitungi hii ya ORYX, ndugu zetu wapendwa wa ORYX wamekuja kutusaidia na kutuletea. Kwa hiyo tuwe wateja waaminifu wa ORYX. ORYX oye! Sijasikia ORYX oye!
Tunashukuru Wanatabora kwa kutuunga mkono katika manunuzi na matumizi ya gesi hasa ORYX. Isingefika siku ya leo mpaka kampuni ya ORYX kuweza kutoa ufadhili huu bila kuona juhudi za wananchi wenyewe wanavyotumia mitungi ya gesi. Kwa kweli tunashukuru, mpaka sasa hivi kiwango cha matumizi kimeongezeka. Bila shaka mmetambua umuhimu wa kuwa na gesi na kutunza mazingira. Mgeni rasmi, tunasema asante sana kwa kuwakumbuka kina mama na makundi maalum na walimu katika kuwaombea mitungi hii ambayo wataweza kunufaika nayo, lakini kuwasaidia katika kipindi hiki cha kutunza mazingira. Baada ya kupata hii mitungi, ombi letu ORYX, mimi kama wakala mkuu, tunaomba isiwe kama pambo la nyumbani, muendelee baada ya matumizi kuisha, muendelee kujaza mitungi katika ofisi zetu. Tafadhali msibadilishane mtungi wa ORYX na makampuni mengine.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa ORYX Gas Tanzania, nipo hapa kuwakilisha pamoja na wenzangu katika zoezi hili la kukabidhi mitungi hii. Kwa zaidi ya miaka 15 upatikanaji wa suluhisho la kupika kwa nishati safi umekuwa ukijadiliwa na kupangwa, lakini sasa imekuwa mada ya muhimu chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Hivyo naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mwenyeji wetu Mheshimiwa Mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya kwa kushirikiana na Clean Cooking Association ya hapa Tabora ambayo itachangia kwa manufaa yafuatayo kwa wanajamii. Asante sana kaka. Nchini Tanzania wananchi 33,000 wamepoteza maisha kila mwaka kwa kuvuta moshi na chembechembe zinazotokana na mkaa, kuni za kupikia, na gesi hii itakuwa suluhisho. Nadhani imeshazungumzwa kwamba kila mwaka watu takriban 33,000 wanapoteza maisha kwa sababu ya kuvuta moshi huu wa mkaa pamoja na kuni. Pia utakuwa ni ulinzi wa mazingira. Nimeshazungumza kwamba sasa tunapopatia huu mtungi tunaenda kupunguza. Kama tulikuwa wanakuja watu 10 kuuza mkaa, watapungua sasa, atakuja wawili na mwishoni watapotea, sababu tunatumia nini?
Gesi, na hivyo miti yetu na mazingira yetu yatakuwa salama. Kila sehemu na kila wilaya na kila tarafa hapa Tabora ORXY tupo, tunao mawakala. Hata ukichukua mtungi hapa, mtungi wako ukiama nao ukienda Kaliua usiubadilishe, utakuta wakala wetu yuko pale, na tunafanya kazi nchi nzima ya Tanzania, kila sehemu tupo.
Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo tunatumia nishati ya mkaa na kuni kwa kupikia. Hii inapelekea misitu yetu kuisha ambayo tunategemea katika uzalishaji wa asali, kwa kuwa Tabora ni mkoa pekee ambao una misitu ya miombo, na misitu hii ya miombo ni misitu mizuri katika utengenezaji wa asali. Lakini pia tunategemea misitu kama chanzo kimojawapo cha kuhifadhi maji. Tunajua sehemu ambazo hamna misitu hata vyanzo vya maji vinafanyaje? Vinakauka. Kwa miaka ya hivi karibuni dunia imekuwa ikikabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa Kinyamwezi tunaita climate change. Kutokana na uharibifu unaofanywa na watu wachache, hasa wanaotumia mkaa na kuni, ambao wao wanapotumia matumizi ya mkaa na kuni husababisha ongezeko ya hewa ya ukaa kwenye anga ya dunia, hivyo husababisha ongezeko la joto duniani. Kutokana na kukabiliana na matumizi ya kuni na mkaa, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaendeleza juhudi za kusaidia Watanzania kutumia nishati sahihi au nishati bora katika kupikia majumbani, lakini pia kwenye migahawa na mashuleni. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau wetu wa maendeleo ORXY Gas Tanzania kutuwezesha mitungi 500. Kama mstahiki meya alivyosema, tulivyowezesha hii mitungi 500, kwa tunatarajia karibia kaya 500 zitaanza kutumia gesi. Katika hizo kaya 500 tutakuwa tumepunguza kiwango kikubwa cha matumizi ya mkaa na kuni katika manispaa yetu. Hivyo hatutarajii hata idadi ya mikaa inayoingia kutoka maeneo mengine kuja kuingia katika manispaa yetu ya Tabora itakuwa imepungua. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa Green Cooking Association kwa kuendelea kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati ya kupikia. Niwashukuru wananchi wote wa manispaa ya Tabora kwanza kwa kukubali, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana nia nzuri ya kutuwezesha sisi wananchi wake kutumia nishati bora. Lakini je, wananchi tumekubali au tuko pamoja naye? Sisi wana Tabora tumeungana kweli na Mheshimiwa Rais kwa mwitikio huu, maana tuko.